Karibu ndani ya Mpenja TV tuzungumze michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kama ilivyo kawaida Mpenja TV tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Achimwene Safari, basi bora kabisa kwa kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. Na leo tumepata bahati ya kutembelewa na mwanachama wa Simba Sports Club Justine Mwakitalima. Tunakwenda kuzungumza mengi ya kimichezo, ikiwa kubwa zaidi ni tarehe 16 mwezi huu wa 9 2023 katika uwanja wa Levy Mwanawasa kule Ndola, Zambia. Simba anakwenda kumenyana na Power Dynamos kutoka Zambia, ligi ya mabingwa Afrika. Justine Mwakitalima,
Mimi hapa Shemalon Fondo.
wewe ndo Shemalon Fondo,
Shemalo Fondo hatari.
imekuwaje?
Ukuta wa Benini ule. Ya, mimi mwenyewe ukuta.
Wewe ukuta nini?
Mimi ukuta tu. Yaani mimi kama ukuta wa Benini, mimi kama ukuta wa Melelani. Yani ilipo Simba nipo. Yaani mimi najifanya mimi ukuta kwamba huwezi kunizuia kuifuata Simba ilipo.
Yaani popote Simba ilipo na wewe upo.
Huwezi kunizuia. Wamejaribu watu, wamehangaika, wamechemka.
Unataka usiende Simba ilipo?
Ni ngumu. Yaani ni sawa sana kuyazuia maji uyarudishe wakati yanashuka kwenye mteremko alafu uyarudishe yapande mlima, ni uongo.
Sasa mbona roho mbaya hiyo? Tena Mwakitalima Simba iwepo yeye asiwepo?
Ni ngumu hiyo. Ni ngumu hiyo.
Karibu ndani ya Mpenja TV. Leo tumekutana bana hapa.
Mimi nimefurahi Mpenja TV. Kwanza nilikuwa naogopa kuingia hapa maana nimeona bonge la mjengo.
Kwa nini sasa ulikuwa unaogopa?
Mmetisha. Nyie wakubwa. Mpenja wakubwa. Mjengo kama huu sifai masiala. Studio kubwa.
Mdogo mdogo tutafika.
Sio mdogo mdogo hapa mlipo tu mshafika. Mnataka mfike wapi? Mnataka mwe BBC? Basi tutawapeleka huko kwa London.
Sawa Mwakitalima, tuzungumzie kuhusiana na Simba. Kwanza umeanza na Shemalon Fondo. Nataka nijue hapo kuhusiana na Shemalon Fondo, unavyoona mwendelezo wake ukoje ndani ya klabu ya Simba.
Mimi nadhani aliyemleta Shemalon Fondo, aliyemleta Jim Bareki, aliyemleta Sis Fabrice Set Ngoma, aliyemrudisha Luis Jose Miquissone, aliyemleta Onana, aliyemleta Albin Klomo, sambi zao zote mimi nimebeba.
Usibebe wewe.
Nimebeba mizigo yao.
Mwakitalima kama nyingi.
Nimebeba, nitajitwisha nazo tu, nitahangaika nazo.
Kwa nini inakuwa hivyo? Nipe sababu ya kwamba mpaka unatamani dhambi zao upewe wewe.
Ameniletea mafundi wa mpira. Ameniletea watu ambao tulichokuwa tunakitaka wana Simba ndicho hiki. Simba imesajili timu ya kucheza kwanza ligi kuu. Make hii ndio inatufanya tuwe bora. Halafu kinafuata sasa klabu bingwa ambayo sasa wakubwa wa Afrika ndio wanaanza tarehe 16. Yaani vilabu vile vikubwa vyote, wengine wote walianzia chekechea au wazungu wanakuambia nasal. Sisi tulianzia form 5. Yaani sisi tunaanzia form 5. Wengine wote walianzia huku kwenye nasal huku. Changanyikeni.
Huko alikopiga 5 huko.
Huko huko walikokutana na wabovu wenzao.
Wabovu vipi?
Huko huko walikokutana na wabovu wenzao.
5-1 sio mchezo.
Wewe kama ni timu, kwa nini mechi mbili ucheze hapo hapo nyumbani kwako? Ni ubovu huo. Hapo saizi unaenda kukutana tena na wakimbizi. Yaani ni kamseleleko.
Kwa hiyo Elmereki kwamba ni wakimbizi.
Ukiona mtu amekimbia nyumbani kwake, hata we mwenyewe ukikimbia unapokaa ukaenda kuhemea kwa mwenzio, tayari wewe ni mkimbizi.
Sasa inawezekana hata uwanja ukawa unafanywa maboresho. Sasa ukimbizi vipi?
Hakuna cha maboresho kule, ni kiki kaka, kule ni zinalia jigi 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 jigi, kwa lazima ukimbie tu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, umefika ule wakati sasa wa kuangalia ubora wa Simba katika mashindano makubwa ya klabu bingwa, na wala sio masiala. Tunakwenda kuanza na Power Dynamos nyumbani kwake pale pale Levy Mwanawasa Ndola. Si tukifika tu pale tawaambia tumulishani, tulishani, tulimwe, tulimwe, tutamalizana nao pale.
Mwakitalima, lakini wewe Ndola hii Zambia sio mara ya kwanza kwenda, ni mara ngapi? Lakini pia tuambie kuhusiana pengine na hali ya hewa ya kule ikifika miezi kama hii ambayo mnakwenda huko.
Maisha ya Ndola ni ya kawaida sana, sio magumu, kwa sababu nimekuwa nikiendaenda hata kipindi niko na malori wakati nakwenda zangu Kongo, ile naifahamu yote, Kitwe, Ndola, Chingola, sijui wapi kote, Mpika huko. Kwa hiyo ye Zambia kipindi kama hichi kuna kibaridi tu cha kawaida, sio baridi kubwa sana, ila vumbi kule ndio nyumbani kwake.
Huko kuna vumbi sana.
Kule kuna vumbi sana, alafu sasa unajua wenzetu kule sio kama Dar es Salaam. Unajua Ndola ndio watu wenye hela hela, ni mji wa biashara na ndio inakotoka kopa na shaba, ndio wanachotegemea uchumi wao mkubwa watu wa Zambia. Ukija Lusaka ndio kama labda Dar es Salaam ya, lakini Ndola kumechangamka, ni mji wa biashara ya. Kwa sisi tunakwenda Ndola. Mechi iliyopita tulicheza Kitwe, hii tunakwenda Ndola. Kitoka Ndola tunakwenda Chingola, Chingola unavuka mpaka Kasumbalesa unakwenda Kongo.
Kwa kina Chama hatufiki.
Tunapita.
Yaani kwa mfano watu ambao wanaenda huko
No, kwa Chama natoka Ndola. Chama kwao Ndola, ila wamempa tu ile mwamba wa Lusaka. Chama toki Lusaka, Chama natoka Ndola. Chama Lali Bwalya wale wanatoka Ndola. Yeah.
huko Kopa ndo kwa sana huko.
Pale Kopa, yani sawa sana Mbeya ukawaambia watu habari ya mchele. Basi ndio pale Ndola, Ndola. Na matajiri wengi wako Ndola, sio Lusaka. Matajiri wengi wako Ndola. Kwa hiyo sisi tunakwenda mji maarufu, tunakwenda pakubwa, na ndio maana watu wameanza kuuza tiketi mapema kwa sababu wengi wanataka kumuona Luis Jose Miquissone. Yeah.
Mwenye safari ya kuelekea huko Ndola Zambia kwenda kushuhudia huo mtanange, Simba akienda kumenyana na Power Dynamos, anatakiwa kuwa na kitu gani? Pengine ndio mara yake ya kwanza anakwenda kuiona Zambia.
Mimi nashukuru kwanza kwa mwitikio wa mashabiki. Msimu huu wameonyesha jeuri kubwa ya kutoa mabasi mawili. Ina maana kuna watu kama 130 hapo, kwa sababu basi moja inachukua abiria 57. Ukifanya mara mbili unapata rekodi ya watu wa kutosha. Bado watu wanaokwenda na gari zao ndogo, wengine wanapanda fly, tutakutana nao. Na kuna wengine rafiki zangu nimezungumza nao jana, wanatoka South Africa wanakuja Ndola. Kuna wengine wanatoka Zimbabwe wanakuja Ndola. Kuna watu wawili watatu wanatoka Kongo wanakuja kumwangalia mnyama pale Ndola. Kwa hiyo bado kuna wengine wanatoka Sumbawanga wanapitia ile boda ya Kasanga wanakuja kule Ndola. Kuna watu kutoka Tunduma pale wanakuja Ndola. Yani ule tunaenda kuiteka ile.
Hivi leo tunavyozungumza hapa ni tarehe 10. Zimesalia siku 6, 5 kwa 6 kwenda kushuhudia mtanange wenyewe. Ukizungumza na rafiki zako waliopo huko Ndola Zambia, wanakwambiaje sasa hivi huko mambo yakoje?
Yani kilichopo kama Mwakitalima anavyofanyaga PA na Ahmed Ali semaji la Kafu barabarani. Nao unajua Ahmed na kundi lake la hamasa wametengeneza kitu ambacho tunawafundisha watu. Sasa hivi kule Ndola wanapita na fuso nao. Wanafanya PA. Njoo mshuhudie Simba Sports, na wanasema njoo hapo. Wanachonishangaza hawaanzi kuitaja Power Dynamo. Wanasema njoo mshuhudie Simba na Power Dynamo. Kwa hiyo wanatufanya sisi kama wenyeji. Nilikuwa nategemea katika matangazo yao wanasema njoo waangalie Power Dynamo na Simba, wao wanaanza njoo waone Simba wakicheza na Power Dynamo.
Kwa hiyo wana hamu ya kuiona Simba.
Wana hamu mno ya kuwaona mabingwa wa kihistoria katika mashindano makubwa haya, wanacheza mashindano makubwa mara kwa mara, wanatamani kuwaona Simba. Na kila mtu unajua, hata juzi timu ya taifa ilipokuwa Alger, wachezaji wameshuka airport tu, walinzi wale wanauliza unachezea Simba?
Wanauliza wachezaji?
Wanaulizwa wachezaji eti wewe unachezea Simba?
Nani aliulizwa hivyo?
Wameulizwa kama ule mtoto nani Dickson Job kaulizwa unachezea Simba, alikosa majibu, akashikwa na kigugumizi.
Kwamba hajui kama Jobu anacheza Yanga. Hajamwambia kama anacheza Yanga.
Hawaijui. Huyo beki Mwamnyeto naye akaulizwa na mzungu mmoja, this is Simba Sports, akaitikia kichwa tu.
Kaulizwaje?
Aliulizwa this is Simba, alitingisha kichwa tu, ameitikia tu alivyotaja, yani alishindwa tu kusema Simba naifahamu, lakini aliitikia kichwa kwa watu tuliowaona. Nikasema kumbe sisi ni wakubwa.
Lakini Kibu D moja kwa moja alikuwa anamjua na Mzamiru.
Mwamba Yule mwamba golikipa wa Halja alilala na viatu.
Kwa ajili ya Kibu.
Kibu D. Kibu Nenga tunaita Kibu mkandaji. Kalba ya Kibu inanikumbusha mtu mmoja alikuwa anaitwa mchezaji mmoja wa Simba, Joseph Kaniki Gorota. Ndiyo alikuwa na mambo yale anayoyafanya Kibu.
Kama yepi kwa wengine ambao hatujamshuhudia.
Yaani ile anapokwenda kulia kwenda kushoto, afu anapiga mashine. Yani anapiga mashine. Yaani ile kama ile silaha moja wanaita B52. Ndio madude ya Kibu yale. Sasa yale watakwenda kukutana nao watu wa pale nyumbani Ndola. Najua Kibu atawaweka tu. Nimuombe tu Mwenyezi Mungu ampe afya njema na mwalimu ampange mapema. Ila Kibu anawaweka.
Kwa nini unaamini moja kwa moja Kibu anakwenda kuwaweka?
Ndio mechi zake. Ndio mechi zake. Jimmy Bareke ndio mechi zake. Sisi Fabrice Ngoma ndio mechi zake. Kwa hiyo yani nashindwa kuzungumza, lakini mimi nawaomba tu mashabiki wa Simba wasikate tamaa. Ambao wanataka kwenda bado muda upo. Unaweza kuondoka tarehe 13 ukafika Ndola. Wakija pale Terminal Magufuli kuna gari zinakwenda mpaka Lusaka. Wanaweza wakapanda, hata wengine wanaweza wakapanda treni wakashuka Mpika, pale Mpika wanapanda gari wanakuja Ndola. Mradi tuwe na vitu vitatu muhimu: uwe na pasi ya kusafiria, uwe na cheti cha COVID kwamba umepima COVID, alafu uwe na cheti kadi moja wanaita manjano, wazungu wao wanaita yellow. Uwe na vile vitu viwili tu na pesa kako, vikwacha kwacha vyako vile vikwacha vile viweke mfukoni. Mbona unakwenda pale Levy Mwanawasa unaenda kumuona mnyama? Ya
Na maisha yako yanakuwa safi kabisa. Safari unayo Mwakitalima.
hiyo usiulize tende warabuni ninakosaje. Watu wa Simba wanakuambia tumia pesa ikuzoe, thamani roho, pesa makaratasi. Walivyoambiwa 200,000 tu, ndani ya masaa 24 gari imejaa ya kwanza, ndani ya masaa 48 gari ya pili imejaa. Yaani mtu amekwenda na hakutumiwa mtu mkononi. Simba sasa hivi walifanya kitu kimoja kizuri tu. Nenda ofisini. Ukifika ofisi za Simba utakuta daftari pale, utaandika jina lako, passport size, passport namba yako, lipa 200,000 yako, unapewa risiti yako, unaondoka tayari kwa safari. Tumelipa pesa zetu.
Basi lipi la kwanza au la pili wewe upo?
Mimi naondoka na basi la kwanza. Lile basi la kwanza mule ndani kwanza unakutana na King Faida.
Na Kigoma jamani.
Kinalia mwanzo mwisho mule. Yaani wale wa basi la pili wataomba po. Basi la kwanza mule ni Kigoma tu mwanzo mwisho, King Faida. Na sasa hivi jopo limekamilika lile la King Faida. Uwaga tunakwendaga na watu watatu. Sasa hivi tunakwenda na watu 6.
Wamekamilika hao.
Faida naimba, kuna mpiga nyanga, wapiga chapua wawili, afu na ngoma kubwa mmoja. Hatari. Kwa hiyo mule ni mwanzo mwisho. Vuvuzela langu lipo, filimbi zangu zipo, mwendo buruburu, yani hatari.
Mwendo mdundo.
Tulichokwenda kukifanya pale Bungu Stadium Lilongwe au St Mary's pale Entebbe Uganda, ndicho tunakwenda kukifanya sasa pale Levy Mwanawasa.
Nasikia Jabaleke na Moses Phiri unaambiwa wa moto sana.
Yani wale ni kama watoto, kama wanangu wa Doto na Kulwa. Yani wale wamezaliwa kama, yani walivyorudi sasa hivi wamerudi upya kama Doto na Kulwa. Akikukosa Jimmy Baleke basi dakika 2 tu jenerali anakuweka. Akikukosa kukuweka jenerali basi Jimmy Baleke anakuweka. Halafu kumwamba yanasambaza upendo tu.
Nani wewe?
Mwamba mmoja tu Tanzania hii. Chote.
Ama.
Ndio mwamba peke yake Tanzania, hakuna mwamba mwingine. Au wengine wanajiita mwamba, mwamba, mwamba. Mwamba mmoja tu Tanzania hii, Chama.
Lakini naye anaichomekea kule balaa.
Nani? Yupi?
Max Nzengeli mpia.
Mimi yule kwanza
Yaani unaweza ukalala ukaamka ukajiita tu mwamba.
naona akijiita mwamba
So wewe kujiita, yani mtu akiavia anavona anavyo, kwani mwamba si mtu ambaye anapiga mwingi?
ndio mimi sasa. Kama mimi mfano najiita mwamba. Sawa. Alafu swala la kuchomekea hili, kuna kiungo mtanashati alikuwa ni msafi uwanja mzima, anatoka hajachafuka, alikuwa anachezea Simba Sports Club pale, Aliamua kuondoka tu kutokana na shida na familia yake. Alikuwa anaitwa Justice Majavi. Alikuwa anachomekea mwanzo mwisho. Hata kuchomekea mwamba wa Lusaka Chama alikuwa anachomekea. Ukifuatilia kuna baadhi ya clip Chama anachomekea, anatoka uwanjani utafikia hajatoka kucheza mpira. Kwa sababu mpira kazaliwa nao. Wewe Chama unamfundisha kucheza mpira? Uongo. Kwa hiyo hawa wanaochomekea, mimi mwenyewe enzi zangu mwanangu nilikuwa napiga suruali hapa tayari wakati naimba kwaya. Kwa napiga suruali hapo. Kwa hiyo kuchomekea mwenyewe sijaanza leo. Sasa hawa wanaona kwamba mtu ameanza alafu sasa unachomekea t-shirt. Ha, uongo.
Lakini katika hao uliowataja wote mafundi wa boli, kwa Chama, huyo mwingine ulomtaja, ukija pale kwa Max Nzengeli.
Huyo sasa mimi sijamuona ubora wake bado.
Mpaka leo hii.
Naona anakimbia kimbia tu. Anamaliza kilomita Morogoro, Kariakoo, Mwenge, Tandika, kwa Mtogole. Mimi naona anamaliza kilomita tu. Sijaona kweli anakimbia kimbia tu.
Kwenye ile Max Day 5 zile akafunga 2.
Wewe anakimbia. Kafunga mbili. Mimi kiungo tu, kuna mechi moja kapiga 5, hakuna mtu kavunja rekodi. Mechi moja mtu kapiga goli 5, hakuna mtu kavunja rekodi. Saido Ntibazonkiza. Mechi moja kaweka 5. Sijamuona mchezaji yote kalba hii toka mwaka 1900, mwaka 1990. Nani kapiga goli 5? Mchezaji mmoja kapiga 5. Hata ndondo haijatokea. Mwamba kamaliza 5 mwenyewe. Sasa wewe unataka kuniambia huyu sijui na sijaona haya majina tu wameweka. Kuna mtu amemleta sijui alikuwa anaitwa sijui Makudubela ama nini.
Skudu Makudubela. Alafu saizi mazoezini balaa huko.
Ana mazoezini.
Nimeona video. Si ndo kapona sasa?
Tukutane kwenye pichi. Mpira uchezwi mazoezini, mpira unachezwa pale unapokutana na wanaume wenzio. Sawa. Kule mazoezi tunacheza wenyewe. Sasa na wewe nyumbani je, ni kwani wewe una dogo zako hujacheza lede wewe? Toka nje nenda kacheze lede ndondo, ndio utaenda kukutana na watu kule. Sio unacheza nyumbani eti unacheza unajisifia viwanja vya nyumbani. Toka nje kacheze. Mimi ukorofi wakati nakuwa nilikuwa sichokozi watoto wa pale nyumbani. Naenda kuchokoza huko kota za polisi. Nikianza kukimbizwa kule nilikuwa napita nyumbani pale kama kishada ta, natoa tu taarifa kwamba napita. Naenda kupambana nao mbele huko. Umeona? Kwa hiyo mpira usimsifie mchezaji akiwa mazoezini. Tumuone kwenye picha afu anapokutana na bora wenzao. Sio tunacheza hizi mechi zetu za kirafiki, mtu unampiga 8, 7, 6, halafu unaenda kujisifia. Huku anakoenda Simba sasa, huku mpige mtu 5.
Kwa ligi ya mabingwa.
Huku sasa kwa wanaume huku. Mimi mwenyewe wakati naanza kuingia huku, nakumbuka hizi vita wale kunipiga 5. Nani sijui wale walinipigaga 5, lakini sasa walivyokuja kwa Mkapa pamoja na kunipiga kwao 5 kote, alafu mimi nikawaongoza kwenye makundi. Watu wanaangalia ubora nyumbani, unakuja unamaliza vipi. Kwa hiyo sisi tunaanza nao nje, tutakuja kumalizana nao hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wana Simba, kama hujakata tiketi pambana, tuendelee Mwanawasa, walioko Sumbawanga, Rukwa, Zambia pale pale maeneo ya Kitwe, Ndola, sijui huko Chingola, mpakani Kasumbalesa. Jumamosi vaibu kama lote pale Levy Mwanawasa. Uzuri tumemweka mtu kule, kisha tununulia tiketi.
Tayari.
Tiketi ziko tayari. Yaani sisi tukifika tutupe vichinjio vyetu. Hatutaki shida na mtu. Tukiingia mule ndani ni vaibu mwanzo mwisho. Tena ni waombe wakavae tu jezi, wakivaa nyekundu tu kama walivyovaa wale Big Bullet ya Malawi. Hiyo tunawahesabu sisi ni Simba tu. Sababu Big Bullet walishindwa kushangilia, wamepiga jezi nyeupe na nyekundu, na sisi tukawapigia jezi nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo wote wakaonekana mnyama.
Mwakitalima, unaonekana unajiamini sana kwenda kuanza na Power Dynamos. Hii ni kwa sababu mliwafunga 2 hapa kwenye Simba Day, ama kuna kitu unakiona kimeongezeka ndani ya Simba yako kiasi kwamba kwenye huo mchezo wa Ligi Mabingwa Afrika mnakwenda kuanza vizuri kule Zambia?
Si wazalau Power Dynamos walikuja, tulicheza nao kwenye Bonanza. Lile mtu huwezi kaonyesha makucha yako. Pale tunapokwenda nao ndio tutaangalia nani sasa mwenye uwezo wa mashindano haya makubwa barani Afrika. Kwa sababu Simba ujue kabisa tunafanya mazoezi, yani tunaita ni mazoezi japokuwa ni ligi ya mabingwa, lakini tunafanya mazoezi. Tuna mechi ngumu na Ahli, mabingwa wa Afrika. Ukae ujue tarehe 20 ya mwezi wa 10 dunia nzima, Lionel Messi, Samuel Eto'o, Neymar, nani watakaa kwenye runinga Wanaangalia Simba anacheza na Ahly.
Kuangalia African Football League
Na kwa nini wanaangalia? Rais wa FIFA na jopo lake la watu 16 watakuwa Lupaso. Rais wa CAF huyu bwana Motsepe na jopo lake la watu sijui 40 watakuwa Lupaso. Bado maraisi wa vilabu ambavyo vinacheza Super League, vilabu 8 watakuja na wenyewe na viongozi wao kwenye ufunguzi wa Super League. Kwa hiyo lazima Lionel Messi, Ronaldo, sijui nani huko Ulaya watamuangalia Tanzania kuna jambo gani Afrika. Kama sisi tunapoangalia mambo yao ya Ulaya, nao wanakaa wanaiangalia Afrika kuna nini. Kwa hiyo siku watakaa wataangalia, wakati huo Lupaso imetapika. Hatutaki jezi ya njano wala ya kijani.
siku hiyo,
Wakae huko kwenye runinga, watuachie wenyewe wenye rangi zetu.
na mtaujaza uwanja,
Simba Day itasubiri. Uliona Simba Day? Tutaijaza. Yaani niwaombe tu viongozi wa Simba kama inawezekana waweke runinga kubwa sana pale nani shamba la bibi. Watu waangalie uwanja wa Uhuru.
uwanja huru,
Tunaandika historia. Na nasema Mwenyezi Mungu shuka, ashushe hekima yake, Ali afe hapa. Kafa mbili hapa. Mama mama mama, dunia itasimama hii.
kila ukimulika unaona.
Nina kimbuzi kiko nyumbani pale, nitakukaribisha tu. Siku Ali kafa hiyo tarehe 20, nikitoka tu nikifika uwanja, nikifika nyumbani mbuzi anageuka kibla. Asubuhi watu wanagonga supu. Hatari.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Wow.